Bwana asifiwe sana. Ninapenda mimi nisome neno la faraja la Yesu ambaye Japhet Kyara alimtumikia. Na ndio maana niliomba nisome Biblia, nisimame hapa kwa sababu nisome neno hili kutoka katika neno la Mungu. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 12 nasoma mstari ule wa 26. Yohana 12:26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni ambaye nina Biblia huku, maneno haya yameandikwa katika mtindo wa kisomi. Maana unaposoma Biblia kazi sio kusoma Daily News na Mzalendo. Imeandikwa hivi 26, anasema mtu akinitumikia, kuna koma. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Yesu ni utumishi anaoweka ndani ya mtu. Haleluya. Aliweka katika maisha ya Japhet Kyara, na wote mmeshuhudia na wote mmeona. Kumtumikia maana yake ni nini? Mnajua neno hili mtumishi. Naomba uniwie radhi. Huyu anayesema mimi ni mtumishi wa serikali sio kweli. Aseme ni mtu niliyeajiriwa na serikali. Kwa sababu una saa za ajira. Zikifika unasema saa zangu zimeisha mpaka kesho. Lakini mtumishi, a servant, yeye hana wakati, yeye hana hiari. Kwa sababu mtumishi wakati wowote, masaa yoyote, yeye ni mtumishi. Naomba unisamehe, sijasema kwamba wewe unayefanya kazi serikali sio mtumishi. Ni jina la kujihonga, wewe ni mfanyakazi. Kwa sababu ukimaliza miaka 60 wanasema tulichowekeza kwako kimekwisha, ustaafu. Lakini mtumishi, haleluya, mtumishi Yesu mwana wa Mungu aliye hai hakustaafu, alikufa msalabani. Na ndiyo maana hata Japhet Kyara hajastaafu. Haleluya. Amekwenda kumaliza kazi yake. Sasa nimalize mstari. Anasema hivi, mtu akinitumikia, haleluya, na anifuate, na anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisitumie walimu wa Biblia nikakupa shida. Neno kufuata, wengine eti kufuata ni maana yake mtu yuko mbele yako na wewe unafuata. Hiyo sio kweli. Kufuata ni mtu kwenda hand by hand. Kufuata maana yake ni kwamba mtu umemshika mkononi, anachukua mguu na wewe unachukua mguu, chukua mguu na wewe unachukua mguu. Na ndiyo maana Japhet Kyara alikuwa anamtumikia Yesu na sasa amekuwa mfuasi wake. Haleluya. Akasema na mahali nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Hata nikimalizia hapa inatosha. Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Kama mbinguni ni huko, mimi sijui. Kama mbinguni ni huku, mimi sijui. Kama ni upande, mimi sijui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu mbingu hatujui mahali ilipo, kama ni mbingu juu ya macho yetu au ni mbingu ya mawazo, mimi sijui. Lakini kwa sababu kesho tutakwenda, si tutapaona Bwana. Bwana asifiwe. Biblia hii Bwana inasema mambo ya ajabu sana. Ukitoka katika kitabu cha Mwanzo, kuna mtu mmoja anaitwa Enoch. Yeye akatembea na Mungu miaka 300. Sasa wakati ule neno kuamini lilikuwa halipo. Lilikuwa kutembea. Mungu akamwambia siku, bwana, nafikiri bwana sasa Enoch siku zimetosha, wakati huu tunakwenda pamoja. Wakaenda, mke wake na watoto na wajukuu, sijui walifanya vitu gani, maana sisi tunaona hapa sanduku, wao haukuna. Akamchukua. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu anasema hivi, na mtumishi wangu Anayenitumikia na anifuate. Bwana asifiwe sana. Jafet alikuwa anamtumikia Yesu, sasa amemfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Amemfuata wapi? Wametembea pamoja. Haleluya. Na mwisho anasema hivi, na Baba atamheshimu. Bwana asifiwe sana. Unajua mpaka leo hii kuna heshima nyingi mnazifahamu zinafanyiwa sherehe na madoido, lakini hakuna mtu aliyekwisha kutuambia kwamba Baba yetu wa mbinguni atatuheshimu heshima ya namna gani. Hii imebaki ni siri yake ya kwamba mtumishi anayenitumikia Baba atamheshimu. Haleluya. Inawezekana ndiyo heshima hii. Huyu amepandishwa cheo bwana. Kwani alikokwenda nani ameshakufika? Akatuelezea. Watu wanapandishwa cheo hapa tunafahamu. Kama anapewa cheo anakuwa waziri mkuu, aliwahi kuwa waziri mkuu tunamfahamu. Kama anapandishwa cheo anakuwa mkuu wa mkoa, tumewaona. Lakini cheo hiki ni cha peke yake. Kwa hiyo napenda kuwaletea faraja wafiwa wote, kanisa, ndugu na marafiki. Huyu mtu alikuwa anamtumikia Yesu. Haleluya. Ukiwa mtumishi wa Yesu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli kuna utumishi wa namna mbalimbali kama wanavyosema huo wa kuajiriwa, lakini hakuna ambaye anayekwenda na bwana wake. Mao Zedong alipokufa, mwenyekiti wa China, wengine mlikuwa vijana watoto, walimzika peke yake, na mpaka leo wa China wamemsahau. Wamemsahau. Na mimi nilikuwa na kitabu chake cha ile aya za juu kama kiandika kama New Testament, mpaka leo sijui nimekiweka wapi. Lakini Bwana Yesu anasema hivi, yeye anayenitumikia anifuate. Bwana asifiwe sana. Katika kumfuata Yesu, katika utumishi wetu kumtumikia Yesu, maana yake ni nini? Ni kuleta ulimwengu kwake. Kazi ameifanya, mtasoma, mtasikia wasifa wake, umemtumikia Mungu. Na hapa hata kuna wengine wana ushuhuda ambao alianzisha kanisa kwa ajili yao. Ndugu Alisenta yuko hapa, namfahamu, ni mtu mzima, hasemi uongo, kwamba kule Upaleni kule kwao huyu mjamaa akatembea sana, haleluya, na mwisho wake akapata mke kule. Hii ndio kazi ya injili, ni nzuri kweli. Huwa ina bonasi zake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini akoa kwa Marangu? Kwa nini? Kwa sababu alikutana matunda ya injili kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sio kuwa peke yake, ameweka kanisa Bwana. Ndugu Elisante yuko hapa na kuna watu wengine anaweza akasema kule milimani, haleluya. Walitolewa mapepo, walifungiwa ndoa, walifanywa kila kitu. Nataka kumaliza kwa kusema hivi, faraja yetu wakati huu ni kwamba huyu mtumishi wa Mungu amemaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui kama utakubaliana kwamba maisha ya kumwamini Yesu ni utumishi. Maisha ya kumtumikia Yesu, maisha ya kumwishia Yesu au kumwamini ni utumishi. Kwa sababu gani ni utumishi gani? Kwa sababu anakuwa ndani mwako. Na Yesu akiwa ndani mwako, Bwana hutanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Mtofautishe neno ushuhuda na utumishi. Ni kweli mimi nina ushuhuda. Nilipokuwa kijana nilikuwa navuta sigara, nilikuwa nakunywa pombe. Yesu akaniokoa. Tena miaka sio midogo, mwaka 62 Bwana. Lakini baada ya kuacha sigara na pombe nikafanya nini? Haleluya. Nikamtumikia. Ndio maana niko hapa, mmenipa nafasi niwasemee ninyi wote mliosimama hapa na mnanisikiliza. Hamunisikilizi mimi, mnamsikiliza Yesu aliye ndani yangu. Ndiye aliyekuwa ndani ya mtumishi wa Mungu Japhet Kyara. Anasema sasa Yesu amesema kazi imeisha Bwana, Kyara njoo nyumbani, ameondoka. Tuna mwili wake tunakwenda kuupanda hapo katika Katika udongo. Bwana asifiwe sana. Lakini Kyara yeye mwenyewe yuko kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nina sita kusema hivi. Nina sita kusema hivi. Tungesema hivi, Bwana Yesu, tumekuja hapa kukupa hongera. Hongera kwa sababu ulikuwa umemleta huyu mtu duniani. Unajua hakuna Kyara mwingine duniani. Hata kama walizaliwa wawili, huyu akaitwa Japhet Kyara, huyu akaitwa Paulo Kyara, lakini kila mmoja ni wa peke yake. Haleluya. Huyo alikuwa ni zawadi ambaye Yesu amemleta hapa kwetu. Bwana asifiwe sana. Halafu unaweza ukashangaa, hii sio Marangu, hii sio Moshi, hii ni Dar es Salaam. Alikuja kufanya nini hapa? Alikuja kufanya biashara ya roho, sio biashara ya fedha bwana. Na biashara ya roho alizozipata si ndio hawa watu mlioko hapa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambao anakwenda kumwambia Yesu, hawa Bwana, katika kazi uliyokuwa umenipa tunatumika pamoja, hawa nimewapata. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine huwa hata mimi nasikia mambo kama haya kuyafanya kama kuyatamani. Bwana asifiwe sana. Ninatamani kumuona Yesu nikamwambia, Bwana Yesu, nimemaliza kazi yako ulionipa, lakini bado hajanipa nafasi hii. Atakaponipa nafasi mtasikia. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, na Baba atamuheshimu. Tunakwenda kumwambia Baba wakati huu kwamba mtumishi wa mwanao Yesu amemaliza kazi, sasa umheshimu katika ile heshima ambayo Yesu aliisema. Haleluya. Ni heshima ya peke yake. Nimalize hivi. Mimi ni msomaji wa vitabu. T.L. Osborn aliandika kitabu kinaitwa The Impact. Siku hizi sidhani kama kipo. Katika kitabu hiki Osborn aliandika hivi. Siku moja aliona maono. Akaona maono yeye anakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema kulikuwa na watu waliokuja kumlaki. Akasema lakini akashangaa kuona bibi moja kizee ambaye alikuwa katika mtaa wao, yeye anaingia pale mbinguni, wanakuja malaika wenye mataji wanakuja kumwekea yule bibi kizee. Akamuuliza malaika, sasa huyo tulikuwa pamoja huko duniani, yeye hakuwa anahubiri, mimi ndio nimekwenda mataifa yote, kwa nini anapewa taji kuliko mimi? Malaika wakamwambia, huyo alikuwa ni mtumishi ambaye Mungu alimuinua ili akuombee wewe ufanye kazi ya Mungu. Sasa anapata taji kwa sababu umemaliza kazi, na yeye pia sasa amemaliza kazi, amekwenda kwa Baba. Haleluya. Inaonekana machoni mwako unafikiri maisha yako hayo ni ya bure. Ninakuomba wewe mtumishi, mtu aliye hapa uliyemwamini Kristo ni Mwokozi wako, uombe Roho Mtakatifu akupe maono. Wewe umo katika kazi, umo katika utumishi, na utumishi wako hauna kilengo cha kibinadamu uweze ukauona ukaufahamu, kwa sababu uko ndani mwako na kuna mtu anayekutumia yuko ndani mwako, na mnatumika na Yesu. Haleluya. Yesu alitumika na mtumishi wake, sasa amesema apumzike. Nani abishe? Hata watoto mngelipenda msingeweza kumbadilisha. Sasa amemaliza kazi. Hebu tumshukuru kwa sababu Yesu, kwa sababu huyu amemaliza kazi tumeiona. Bwana asifiwe sana. Amemaliza kazi tumeiona. Haleluya. Na yeye sasa anakwenda kupata utukufu na sifa. Mungu Baba, ninapenda kukushukuru.